Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunaendelea na darsa yetu hii ya Minhaj Talibin katika kitabu Siyam, ambapo jana tulifikia sehemu tukasema tuendapo na njia zote mbili, basi adimaghu walbatnu walamaa walmathana, sawa kuingia kitu katika maeneo hayo muftirun bilistiati, kwa istiati. Istiati ni kupandisha au kuvuta katika pua ambayo ni istiati, ukavuta kama ni dawa ni kitu gani mpaka kikaingia kwenye kichwa huko kwenye ubongo. Awil akli, au kwa kula kitu kikaingia mpaka tumboni. Awil hukuna, au kuchundia. Awil usuli min jaifa, au kufika kitu ndani lakini kupitia jeraha. Jeraha sawa jeraha katika mwili, jeraha kubwa ambalo limepasuka sana, kitu kikaingia kupitia hilo jeraha. Pia yazingatiwa ni katika jaufu. Au maamuma, au jeraha la kichwa, kawa mtu amekatika kwenye kichwa, jeraha kubwa liko na uwazi, ikawa kitu kikaingia, wanahwihi maana mfano wao. Wataktiru fi batini ludhuni walihlili muftirun fil asahi, na kudodeza kuingiza tone la kitu fi batini ludhuni, ndani ya sikio. Ndio kama vile dawa, ikawa mtu anaumwa na sikio, kwa hiyo akaweka dawa ya sikio kwenye sikio, lakini dawa yenyewe ikawa ni asili ya nini? Ya umaji umaji. Tofauti na kuambiwa kama sikio linauma limezidi ya sasa, chukua sijui majani ya mti gani ya ponde ponde, alafu jibandike hapa juu ya sikio. Hiyo ni habari nyingine. Au akasema yaweke hapa kwenye sikio, bandika hayo majani kitu gani. Lakini dawa ni dawa ya maji, chukua mwangani uponde ponde, tia tone moja. Hiyo itakuwa ndo hukumu hii tunayosoma hapa. Wataktiru, na kudodeza, kutia tone, sawa katika nini? Batinil udhuni, ndani ya sikio. Wal ihlili, na tundu ya dhakari. Ihlil ni tundu ya dhakari. Ikawa sijui unaumwa na nini, Mungu atuhifadhi, maradhi ni mengi. Ikawa dawa yake sasa ni utumbukiziwe dawa kupitia ile tundu ile ya mkojo, tundu ya mkojo. Asema mambo hayo shekhe, muftirun ni yenye kufunguza, fil asahi, katika kauli asahi. Kauli iliyokuwa sahihi zaidi ni kwamba kutia tone la maji, tone la dawa, tone la kitu chochote ndani ya sikio, basi tayari umeharibu funga yako. Ama ihlil ndani ya nini? Tundu ya mkojo, huwa makhrajul bauli, ni sehemu ya kutokea mkojo, min dhakari, katika dhakari. Walabani, na vile vile ihlil yaambiwa ni tundu ya kutokea nini? Maziwa, minathadi, katika chuchu. Kwa hiyo katika titi la mwanamke zile tundu ambazo zinatoa maziwa, ikawa wewe ndo kaitumbukizia kitu ile ile, nayo inazingatiwa pia ni katika manfadhi maftuh, tundu za chuchu, japokuwa ni tofauti katika muonekano tundu ya zakari na tundu ya kwenye nini, ya kwenye chuchu. Tundu ya kwenye zakari inawezekana ikawa ni inasadikika, inaonekana mapema kwamba ni tundu, lakini zile za kwenye chuchu zinakuwa kama kidogo zimejibana, lakini zile zinazingatiwa kuwa ziko wazi na ni tundu kweli ziko wazi. Na dalili ya kuwa wazi pia ni hata tunavyoona namna ya kupitisha maziwa. Angalia mtoto akiwa mdogo sana mchanga na akawa ana papara ya kunyonya, mara anakuwa anapaliwa kwa sababu yanakuja maziwa kwa wingi. Sasa hayawezi maziwa yakaja kwa wingi kama yangekuwa yanatoka kama kupitia njia za hivi wanaita vinyweleo, yani tundu hizi za kwenye mkono hizi na mwili kwa ujumla, maana mwili wote una tundu, lakini tundu hizi si zenye kuzingatiwa zaidi.
Tundu za malaika nazo ni tundu, ndio maana jasho linatoka. Lakini sasa angalia tundu ya kwenye mkono hiyo au sehemu nyingine ya mwili na tundu ya kwenye chuchu, hasa tukizingatia wakati mtoto ananyonya. Lakini hata mama mwenyewe pia sehemu nyingine labda maziwa yamekuwa na shida, unaona, akaamua anataka kuyatoa, anaweza akashika hivi akaelekeza kifudu chake, dakika mbili kimejaa, na akamua yanatoka. Kwa hiyo ni kuonyesha kwamba zile tundu hazikujibana sana kama zilivyokuwa tundu za malaika. Kwa hiyo kama inazingatiwa pia nayo ni katika tundu, lakini hii sura yake kidogo inaweza ikawa ngumu zaidi mtu kuja kumimina chochote katika tundu hii ya mwanamke ya kwenye chuchu. Lakini katika zakari nafikiri na inaonekana kabisa pengine kuna jambo, sababu tundu ya zakari inatumika kwa mambo mengi. Hata mtu akipata maradhi, mkojo umekuwa na shida, unaona ile inapitishiwa mpira kwa ajili ya kuweza kupata wepesi wa kutoka mkojo moja kwa moja huko kwenye kibofu na kuja huko. Kwa hiyo ikatokea mtu ametumia tundu hizo kumimina dawa au kama ni matone ya kitu chochote, katika kauli ya sahihi saumu ya mtu huyo italeta shida, maanake atakuwa amefungua. Washartu lwasili kaunuhu min manfadhin maftuhi, tulipoambiwa usulu ainin ila aljawfi ni katika mambo yanayoharibu funga, kufika kitu ndani. Sasa ndani hiyo inayozungumzwa, anasema sharti ya hicho chenye kufika ni kuwa kimefika kupitia manfadhin maftuhin, fala yadhuru usulu duhuni bitasharubi lmasami, hakudhuru basi kufika mafuta kwa kule kufyonza vinyweleo, yani ukawa umejipaka mafuta kisha vinyweleo vikafyonza mafuta yakaingia ndani ya mwili wako. Ni tayari yameingia ndani, lakini yameingia kupitia njia ya vinyweleo, haizingatiwi kwamba ni kitu kimefika jaufu ambayo itaathiri saumu yako. Kwa sharti iwe kile kitu kimepita kupitia tundu iliyokuwa wazi inayozingatiwa kama tundu ya wazi. Fala yadhuru usulu duhuni, akudhuru kufika mafuta ndani bitasharubil masami, wala iktihal, wala liktihal, wala kujitia wanja, wala liktihalu, wala kujitia wanja. Wa in wajada ta'amahu bihalqihi, ajapopata ladha yake. Wa in wajada ta'amahu, ajapopata ladha yake, ladha ya uo wanja. Wa in wajada ta'amahu, ajapoipata ladha yake, ladha ya wanja, bihalqihi, katika koo lake, akawa ametia wanja, lakini mara akawa anasikia kama ladha vile vile ya wanja na hali fulani, basi hatoambiwa mtu huyo amefungua. Kwa sema la yadhuru iktihalu wa in wajada ta'amahu wa ilkuhuli, ladha hiyo ya wanja akaipata mtu katika koo haitodhuru, lianna alwasila ilaihi min almasami. Wakad rawa Albaihaqi annahu sallallahu alayhi wasallama kana yaktahilu bilithmidi wa huwa saimu, alikuwa akijitia wanja kwa ithmid, ni katika namna fulani ya wanja, na aliyakuwa yeye ni mwenye kufunga. Fala yukrahu liktihalu lisaimi, japokuwa kama mtu anaweza kujiepusha na wanja, sawa ya una jambo lolote katika hayo mambo ya nini, katika hayo mambo ambayo yanaweza kutia labda tone au kitu gani katika nini, katika hilo jicho, anaweza akajiepusha kwa sababu ya kuepukana na shaka. Wamezungumza ulama kuhusiana na habari ya jicho kwamba je, ukitia tone aidha la maji au dawa katika jicho ni ipi hukumu? Wamekwenda baadhi kama vile Malikia na Hanafia kwamba saumu itabatilika, kwa maana jicho nalo maadamu inaweza ikafika athari ya kitu Au ikafika dhati ya kitu mpaka kwenye koo au ndani kabisa, basi hii nayo ni tundu kama tundu nyingine, hata kama hazikutambulika sana. Lakini wakaenda Shafi na Hanbal, wao wakaenda kwamba hizi si tundu zinazozingatiwa, kwa hiyo saumu itakuwa ipo, na jumhuri ya ulama iko pia kwenye hilo kwamba kauli ya ulama wengi wanasema kwamba saumu haitobatilika kwa kuingia labda tone kama ni hiyo dawa au kitu gani cha maji, saumu haitobatilika. Lakini wakaishiria kujiepusha na hilo kama nafasi ipo, kujiepusha na kutia kitu cha maji katika jicho endapo uwezekano upo. Kwa hiyo kama ndio jicho linauma, basi angalia kwamba linauma kwa kiasi gani. Huwezi kuona, huwezi kufanya shughuli zako, huwezi kufanya vyovyote. Kama vile mfano mtu akiumwa na jino au na sikio, Mwenyezi Mungu atuhifadhi na hayo maradhi, alafu umwambie subiri bana, sasa hivi saa 5 mpaka saa 6 utatia dawa. Si kama mtu atakuelewa hapo. Yaani kuna maradhi ambayo hayo huelewi, likiamka limeamka. Sasa jicho lako nayo angalia linauma, ndiyo wataka kutia dawa, lakini je, una hali gani? Ukikuta unayo hali ambayo ya kuvumilia, basi ni bora ukavumilia, kwa sababu jambo likishakuwa limetiwa hivi, mwingine akatia hivi, ikiswibu aliyepatia ni huyu, huoni kwamba utakuwa umejitia kwenye tabu. Kwa hiyo vizuri ni kuacha ukaja ukajiweka wakati wa usiku. Wa kaunuhu biqasdin, na sharti ya kile kitu kilichofika ndani mpaka kikawa chaambiwa kimeharibu saumu, kaunuhu, sharti yake ni kuwa kitu hicho kimeingia ndani biqasdin, kwa kukusudia, biqasdin, kwa kukusudia. Falau wasala jaufahu dhubabun, lau aliingia akafika tumboni mwake nzi, au ba'udhatun, au mbu, au ghubaru tariqi, au vumbi la njia, pita barabarani hivi akatokewa na gari kampita, ilivyompita gari kamwachia vumbi, vumbi likaingia mpaka likafika kooni. Au gharbaratu daqiqi, au gharbaratu daqiqi, au vumbi la unga. Labda mtu yuko sehemu za mashine kama vile anasaga au anafanyaje, likampita vumbi mpaka likaingia kooni. Lam yuftir, mtu huyu atakuwa hajafungua. Kwa hiyo sharti basi ya hivyo vitu ambavyo vikiingia tumboni vinaiharibu funga yako, pia kiwe kile kitu kimeingia tumboni mwako kwa kukusudia. Ukaokota hicho ulichokiokota ukakitia mdomoni, ukakitia mpaka kikafika tumboni, hapo itakuwa saumu yako umeiharibu, saumu yako imebatilika. Lakini ikatokea kimeingia tu, unapiga miayo, umesahau kufunga mdomo, nzi naye akapatia akaingia mpaka ndani, ama mbu akaingia mpaka ndani. Mbu nao wakati mwingine wanakera wakiwa wapo wengi katika eneo, utawala tu, sio katika upande wa kufunga, hata mchana au hata usiku ambao hauna saumu. Swala ya magharibi ukiswali msikiti ambao na mbu au sehemu ambayo ina mbu, ndio utakapofaidi wewe, kwa sababu muda ule ndo wanahangaika kama vile wamepoteza kitu gani. Sasa unaweza kushangaa wewe unaitikia amin, washaingia humu kama ni watano ni wangapi, jaidi kutema tema kukoa koa, lakini sasa ikatokea wamepita moja kwa moja, hukumu yake waambiwa saumu yako ipo. Na vumbi la njiani, japokuwa vumbi la njiani nalo lina namna nyingi, sije ikakubwetesha wewe, kila ikipita gari wafungua mdomo, zikikupita gari tano tu umeshiba, utafuta kupola maji unywe. Hapana, ikatokea ni mazingira magumu ambayo hukuweza kujiepusha nayo, basi saumu yako itakuwa ipo. Lam yuftir, mtu atakuwa hajafungua. Wala yuftiru bibal'i riqin, wala hatofungua mtu bibal'i riqihi min maadinihi, kwa kumeza mate yake kutoka katika maadini yake, makazi yake, yani yale mate pale pale yanapotoka na wewe ukameza pale pale.
Katika sura ambayo tumeitaja jana kwamba yale mate yakishatoka ukahisi kabisa kwamba ulimi wangu umerishai mate na ukameza kwa hapo hapo, mate hayo hayaharibu saumu yako. Pale utakapoyahamisha kuyatoa pale kwenye makazi yake ukayapeleka sehemu nyingine, ikiwezekana ukayajaza funda hasa, ukayatoa kwenye ulimi ukayatia kwenye funda huku, kisha ukayarudisha ndio ukayameza, ndio hukumu inaweza ikaja nyingine. Ama ukayakusanya kwenye ulimi kwa wingi ukayapeleka paka kwenye ncha ya ulimi, ukayatoa pia nje ya meno, kati ya meno na mdomo yakafika mate, kisha yakarudi ndani ya ulimi, alafu ukayameza, hapo hukumu itakuja nyingine. Lakini kama mate yanatoka yanakotoka kwenye ulimi na ukayamezea hapo hapo, wala yuftiru bibal'i riqihi min ma'dinihi, hatofungua mtu kwa kumeza mate yake kutoka katika makazi yake pale pale. Falau kharaja anil fami, lau yalitoka kuepukana na mdomo, thumma raddahu, kisha akayarudisha, wabitalaahu, na akayameza, wabitalaahu, na akayameza, au balla khaitan, au aliutotesha uzi, biriqihi, kwa mate yake, kauchukua uzi kaufyonza fyonza ule ukaingia mate ule uzi, alafu baada ya hapo waraddahu ila famihi, kisha akaufyonza sasa ule uzi, kuyafyonza yale mate ambayo yalikuwa shaingia kwenye uzi. Inawezekana ukawa umefyonza uzi au kitambara namna ya kitambara hivi kikubwa kubwa ambacho kina uwezo wa kufyonza kitu, kawa kama kimeji, mfano kama sponge. Sponge ukiliweka kwenye maji si linafyonza maji, kisha ukilikamua si yanatoka tena. Kwa hiyo ikawa ni uzi wa staili kama hiyo Uzi kama wa manila, uzi kama wa mshipi, hauwezi ukafyonza mate alafu ukasema ukayarudisha, lakini namna fulani ya kitambara hivi unaweza sasa ikatokea umeufyonza ukautia mate, kisha yale mate ukayafyonza kuyarudisha mdomoni, umeona Ndio ile raddahu, ameurudisha ule uzi ila famihi, mdomoni mwake, wa alaihi rutuba, na ulikuwa una rutuba, una umajimaji. Ule uzi ameurudisha mdomoni ukiwa unao umajimaji ambao tamfasilu, una umajimaji unaoweza kupambanuka, una umajimaji unaoweza kupambanuka. Ndio hapo kusema kwamba umemeza kitu fulani. Kwa hiyo wewe lau utaufyonza, maanake vitu vitatoka kwenye uzi ule kuja mdomoni mwako. Lahu rutuba, ukawa uzi una nini? Una rutuba, au alaihi, pana juu yake rutubatun tanfasilu, au ibtala riqahu makhlutan bighairi, au alimeza mate yake yaliyochanganyikana na kitu kingine. Au ibtala riqahu, au alimeza mate yake makhlutan bighairi, hali ya kuchanganywa na kitu kingine. Mate yamechanganyikana na damu, ametokwa na damu kwenye jino lake, ikawa damu inachirizika kwenye ulimi, ikachanganyikana na mate, alafu akameza, saumu itabatilika. Au mate ndio hivyo, amekata kipande cha koozi kutoka huko alichokikata akakileta paka kwenye ulimi, kisha akachukua na mate akaongezea, halafu ndo akapeleka huko, mzigo ukawa kamili. Hapo itakuwa saumu yake ameibatilisha. Aibtala ariqahu makhlutan, au alimeza mate yake hali ya kuwa yenye kuchanganyikana au yenye kuchanganywa bighairi, na kitu kingine, hapo saumu itaharibika. Au mutanajisa, au yenye kunajisika, au mutanajisa, au chenye kunajisika, sawa eh? Maanake akawa amemeza mate yaliyonajisika, au mutanajisan, au yenye kunajisika, kaman akala shay'an najisa, kama mtu akawa amekula kitu ambacho ni najisi, walam yaghsil famahu qabla alfajri, na hakuosha mdomo wake kabla ya alfajiri, au damiyat lithahu, au zilitoa damu fizi zake, walam yaghsil famahu, na akawa hakuosha mdomo wake. Wa inibiyallah, hata kama itakuwa mate yale ni meupe, Thumma bitalaahu safia, kisha akayameza akiwa safi kabisa. Aftara, atakuwa mtu huyo amefungua. Shati iwe kama usiku umekula kitu ambacho sio tohara, basi lazima asubuhi ufanyeje? Usuuze mdomo wako, maana yake huo umesukutua. Ukishasukutua sasa ndio mate yakitoka ukimeza hamna neno. Mtu anaweza kujiuliza unakulaje kitu ambacho ni najisi? Naam, mtu anaweza kuwa anakunywa pombe, pombe ni najisi, na asubuhi akawa ni Muislamu akafunga, na sisi hatumhukumu kwamba madamu umekunywa pombe usiku, asubuhi saumu yako haiswi. Sawa, ndio maana imewekwa sheria hii na tunaisoma kama ilivyo. Kwa hiyo kama amekula kitu kilichokuwa najisi chochote jana usiku, asubuhi kukicha awe amesukutua, lakini baada ya kusukutua sasa ndipo yakija mate akiyameza hakuna neno. Lakini akiamka mtu huyu bila kusukutua na akameza mate yake, hayo mate tunazingatia kwamba ni najisi, ni mutanajisi eh? Walau jamaa riqahu fabtalaahu lam yuftir fil asahi, lau aliyakusanya mate yake akayameza kisha akayameza hatofungua katika kauli asahi. Lakini ndio hiyo kwamba badala ya kutoka tu kisha yeye akayakusanya, maanake akayafanya yawe mengi. Asahi inasema hana neno. Walau sabaka maul madmadhati, lau yalimponyoka na kumtangulia, manake lau sabaka, lau yalimponyoka maul madmadha, maji ya kusukutua, au istinshaq, au maji ya kupandisha puani, ila jaufihi, yakamfikia ndani ndani mwake. Falmadhhabu, basi tuendapo na madhhabu, falmadhhabu, tuendapo na madhhabu, annahu imbalagha aftara, haya maji ya kusukutua ambayo yamemponyoka, madhhabu yanasema akiwa alibalighisha. Kubalighisha ni kufanya sana katika kusukutua mpaka ukayafikisha maji kwenye aqsa alhalqi, kwenye koo kwa ndani kabisa, ukanyanyua na kichwa kabisa katika ile kuyapeleka, na ukaachia koo lako mpaka maji yakafika huko. Sasa vile ni sunna kufanya na tunatakiwa tufanye katika hali ya kawaida. Ukifunga hutakiwi kufanya vile. Sasa ukafanya alafu yakakuponyoka, basi saumu yako itakuwa haipo. Ndio maana akasema yaliyemtangulia maji tunamwangalia alibalighisha, imbalagha aftara wa illa, na kama si hivyo fala. Yani hivi vitu mwenyewe watia udhu, ukatia maji tu kawaida yakakupita yakaingia ndani, hauna dhima ya kwamba sasa saumu iharibike. Kwa saumu yako itakuwa ni sahihi na itakuwa haina shida yoyote. Walau baqiya taamun baina asnanihi. Inshallah, nafikiri tuje tuangalie hapa masala ya mtu amekula, ameamka asubuhi, amebakiwa na chakula, alikula ubwabwa, tumba imeganda kwenye jino, alikula nyama ndo kabisa zikawa zimebaki kwenye meno. Naye huyu hukumu yake ipoje akiwa kumekucha? Ni asubuhi, ni saa 4 sasa hivi, lakini akiangalia hapa anaona kabisa kuna tumba ya mchele, anaona kabisa hapa kuna kipande cha harage. Basi inshallah tutakuja kuiangalia haya masala nayo, angalau tujue namna gani ya kujiepusha nayo yale ambayo yanaweza kutuharibia saumu zetu. Wallahu wa rasuluhu a'lam.